Toka barazani katika baraza la 10 la wawakilishi mkutano wa saba kikao cha kwanza, Mheshimiwa Mussa Foum Mussa, mwakilishi wa wananchi jimbo la Kiwani, ametoa mchango wake na kusema kuwa kuna haja ya kurekebisha sheria inayohusu masuala ya ukatili wa kijinsia na udhalilishaji, kwani bila kufanya hivyo bado hali ni mbaya na takwimu zinaonyesha takribani watu 1222 kwa kipindi hiki wamefanyiwa ukatili. Mheshimiwa Mussa Foum ameyasema hayo barazani wakati akichangia hoja ya serikali iliyowasilishwa na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, katika hotuba yake ya makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya makamu wa pili wa rais kwa mwaka 2022 2023. Huyu hapa Mheshimiwa Mussa Foum Mussa kutoka Kiwani.
Mimi nitaanza na vitendo vya ukatili wa kijinsia na udhalilishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nataka niseme kwamba suala hili hapa petu Zanzibar lipo na linaendelea kuwepo, kwa sababu hapa Mheshimiwa Makamu wa Pili ametaja takwimu kwamba kwa kipindi hiki watu 1222 wamefanyiwa hayo mambo. Sasa inaonesha bado hili jambo lipo. Mimi napongeza tu kwamba wamesema hapa wanataka kubadilisha sheria. Kwanza naunga mkono hilo suala, kwa sababu tunapoenda kutumia hizi sheria zilizopo, wakati mwingine utaona zinaonea upande mmoja, hasa upande wa wanaume, kwa sababu upande wa wanaume unaonewa sana. Unaweza ukamkutia mwanamke pengine ana miaka 18, 20, yeye anatembea mjini huko, lakini mwanamume yuko rumande. Sasa nadhani zitakaporekebishwa hizi sheria zitakumba sehemu zote mbili. Kwa hivyo nadhani hili suala ni zuri, lakini pia tuendelee na kujitahidi ili kulipunguza hili jambo, kwa sababu hili jambo tunalo sisi mitaani, na hili jambo wafanyaji ni sisi sisi wenyewe, hatokee mgeni. Lakini ukiangalia mawio kila siku, basi utasikia mambo haya yanajitokeza. Sasa nadhani iko haja kuchukua jitihada kama tulivyofanya ile jitihada ya kupitisha sheria ile, kubadili ile sheria ya madawa ya kulevya, basi na hapa iko haja hiyo, kwa sababu hali mbaya.